Mtumishi wa Mungu Nabii Frank Julius Kilawah, Seer One Grid ya Taifa,
Kwa sababu inafika mahali makanisa, yani pepo zikilipuka ndio pana Mungu. No, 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 no. Pepo ni kawaida yake kulipuka all over. Yani ukishakuwa na upako mwanangu, utakwenda kuona hata mpangaji nyumbani kwako chumba cha pili, ukijialia peke yako ukishakaa vizuri, pepo zitakuwa zinamlipuka wewe ukishaingia kwenye hapo ndani. Nazungumzia standard nyingine inayokuja mbele yako ambayo Mungu atasema kwa level hii mwanangu, hebu nenda wewe Petro, nenda na wewe Paulo, nendeni Mkundi mkamsikilize huyu mtu aliyeenda mahali pale.
kutoka madhabahu ya Shiloh International Ministry Church amekuandalia siku 10 za kongamano la ubatizo wa mafuta ya kubadilisha nyakati. Je, una changamoto katika biashara, kazi, elimu, magonjwa na hata nguvu za giza?
Miaka 14 mtoto hajatembea. Miaka 14.
Sasa huu ni wakati sahihi, wakati wa kinabii,
Sanamu yake ilichukuliwa na dash dash wa kwake, akaipeleka kwa dash dash ndugu yake, wakaenda kwa dash dash Kigoma. Walipofika dash dash wakachukua picha yake, wakaikuza picha kubwa, wakaifunga kwenye mti, wakaipiga na miba, wakaifunga kwenye kiuno. Kwa hiyo ile picha imeinama hivi, upepo ukipita yule mama anajisikia kama kuchanganyikiwa kwenye kichwa. Ninatangaza kila nguvu za giza juu yako zikuachie kwa jina la Yesu.
wakati uliobeba uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, uongozi wa Roho Mtakatifu pamoja na uponyaji.
Kuna kidonda nilikiona jana kipo kwenye paja kiliko.
Kilikuwa kwenye paja na kingine vilikuwa kwenye matako huku. Kwa hiyo vile vya matakoni ukichungulia mpaka unaangalia ndani. Kwa hiyo hadi inapotoka inatokea sehemu zote.
Tumeamka, Danima ananiambia, "We Velo, mbona vidonda vimefunga?"
Ni kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 20 mwezi wa 6 2026. Muda ni kuanzia saa 10 jioni pale pale Mkundi Kona Kubwa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0717 36 84 84 au 0692 33 86 17. Usipange kukosa siku hizi 10 za maajabu.